Sawa Hirja, sawa, asante Mheshimiwa Gorfokayo, naibu wangu dada Rukia Abdi Muhammad, women rep wetu dada Daktari Madina Halako, wananchi watukufu, assalamu alaikum. Amani ya Bwana iwe nanyi. Asante. Kwanza ningependa kuchukua fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu Muumba, Mwenyezi Mungu aliotujalia safari salama akatujumuisha pamoja siku ya leo. Shukurani zetu za dhati ni kwake yeye Allah. Shukurani zangu ni zenu watu ya Madogo. Kwa hakika leo mara ya kwanza nimeshindwa kuzuia machozi. Nimeambiwa mimi sitakuwa na watu Madogo. Wako wapi mahasidi wamuone faya? Wako wapi mahasidi wamuone faya? Waswahili wanasema mcheza kwao hutuzwa. Hawafahamu mimi nimezaliwa hapa. Jamani, ikiwa wageni, asalamu alaikum. Wale wanyonge ambaye tumesomeshea watoto yao, wale wanyonge ambaye tumebebana tangu jadi, wale wanyonge tuliozikana, leo mmejitokeza kunisitiri. Mwenyezi Mungu awasitiri na nyinyi. Wamesema sina watu mimi, wamesema Madogo imeamua inataka kiti ya ugavana, na gia ni ya trakta, hakuna kurudi nyuma. Madogo, Madogo, uhuru sijauona na tunda silibaini, ijapo tumepigana tukaongoa mkoloni, limebaki kubezana na utu kutothamini. Tunda la huru ni ipi? Madogo shamba huna. Madogo Madogo, mara hii tumeamua kama mtu na kama jamii, tunataka ugavana itoke Madogo. Wanyonge wetu kamwe hawatalipa nauli kutafuta gavana Hola, kutafuta gavana Garseni ama kutafuta gavana Bangal. Hiyo haiwezekani. Madogo Madogo, mimi nasikia hapo sasa, hapo sasa, hapo sasa. Dunia iko na shida, iko dado wawili, mmoja anaitwa Dado Fuliza, mwingine anaitwa Dado Pikipiki. Wakija wakaribisheni, wakija ni wageni, ni wageni, wakija walale waende salama. Wenyeji tufanyeje? Tutabaki hapa. Wenyeji tutabaki wapi? Tutabaki wapi? Kiti itabaki wapi? Bahati mbaya hawafahamu, bahati mbaya tuna Wario ekura itkana Wario. Asante Irja, asante. Kwa hivyo tuna azma na ndoto. Asalamu alaikum. Tuna azma na ndoto. Angalia Tana River ilivyo kubwa. Hola mwananchi analipa shilingi 500 kwa maji. Garseni wanalipa shilingi 500 kwa maji. Madogo tunalipa 1700. Kwa nini? Kisha uoni haya, unakuja hapa kudanganyana. Sawa sawa. Wario! Wario! Simba! Simba! Kwa hivyo tuna ndoto, tuna ndoto. Mkinichagua mara ya kwanza kama mbunge 2002, Madogo hiyo haijakuwa na stima. Nilipoapishwa nikawaambia nitaleta stima zaidi ya nyumba 20,000. Leo Madogo na Mororo ina stima. Inayo haina? Inayo haina? Mkinichagua kama gavana nitaweka lami Madogo hii. Warola kisila mfano Fayala kese la mfano, fayala kese la mfano, Wario la kese la Wario, Wario, Simba, Simba, endelea baba. Asante, asante. Masuala ya matibabu, masuala ya matibabu, akina mama yetu ima wanapelekwa Garissa ama wanapelekwa Malindi. Wale wako Hola na Garseni wanapelekwa Malindi, wale wako Buru wakuja upande hii na Bangale wanapelekwa Garissa. Kwa nini hospitali yetu isikuwe na madawa? Kwa nini hospitali yetu isikuwe na vifaa ya kisasa? Kwa nini hospitali yetu wasiwe na madaktari wenye taaluma mbalimbali? Mimi nikichaguliwa kama gavana nitahakikisha dokta anayeshughulikia masuala ya kina mama atakaa hapa Madogo. Hakuna mama atatolewa hapa kupelekwa Garissa tena. Hiyo story imeisha. Masuala ya elimu ya watoto wetu, masuala ya elimu ya watoto wetu. Ndugu zangu, watu wa Tana River hawajawahi nunua ndege, lakini angalau bei ya pikipiki tunajua. Juzi anti-corruption walishika mtu, huyo mtu ni gavana wa sasa, pikipiki moja amenunua na shilingi 900,000. Bei ya pikipiki hatujui, bei ya pikipiki hatujui. Iko pikipiki ya 900,000. Kama pikipiki ni 900,000, hiyo hospitali itapata dawa? Wakati ya kuwafagia imefika. Mwizi hata kama ni ndugu yako bado ni nani? Hana jina ngine, pole, hana. Hata akija hapa usiku na akija asubuhi, my message will be the same. You have corrupted. Umeiba, umeiba mpaka umeibia wagonjwa. Jamani, utaibiaje wagonjwa? Utaiba kwa hii dunia mpaka uibie wagonjwa? Tuko pamoja. Masomo ya watoto wetu Kwale, kaunti ya Kwale imesimamia gharama ya masomo. Serikali yangu utapeana kipao mbele kuhakikisha elimu ya watoto wetu imesimamiwa na gatuzi ya Tana River.
Pesa feno, Wario la kese, pesa feno, Wario la kese, pesa feno, Wario la kese, pesa feno, Wario, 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 endelea baba.
Asante, asante. Angalia kilimo yetu. Tana River inakalia dhahabu, kilomita 400 ya mto inapita katikati ya ardhi ambayo haijalimwa. Leo badala ya kufufua mashamba chini ya mto, watu wetu ni maskini kushinda watu wengine. Serikali yangu itapeana kipao mbele unyunyizaji ya mashamba maji, unyunyizaji ya maji mashamba, ili tuzalishe mchele, tuzalishe mahindi, tuzalishe ndizi, tupunguze umaskini katika gatuzi ya Tana River. Mifugo yetu tutaleta mifugo ya kisasa. Kuna matatizo ya maradhi ya mifugo, kuna matatizo ya ukosefu wa soko. Serikali yangu itashughulikia hii yote. Tana River kumiliki pikipiki imekuwa kama ni hatia. Asubuhi kanjo wanakushika, jioni polisi wanakushika. Serikali yangu ikiingia, matatizo ya pikipiki nitaitolea dawa.
Ukabila feno Wario na kura keno, na pagana feno, na kura keno, pesa feno, Wario, Wario, endelea baba.
Uhuru, uhuru sijauona na tunda silibaini. Uhuru, uhuru wa kuhakikisha masomo ya watoto wetu. Uhuru, uhuru wa kuhakikisha akina mama wamepata matibabu. Uhuru, uhuru wa kuhakikisha karakana ya Tana River imeboreshwa. Uhuru. Lini Madogo itafikia hii kipeo? Lini Madogo itapata hii haki? Lini waizi watatoka kwa ofisi, watu wanayejali maisha na maslahi ya watu wa Madogo watachukua sukani? Kwa hivyo sitaki kuwachokesha na maneno mengi. Mguu mumetukaribisha kwa vifijo na nderemo. Mimi ni kuwaombea nyinyi watu wa Madogo. Leo ujumbe imewafikia. Ali Wario na makabu madokesa. Ali Wario, Ali Wario, waambie tazama sasa mpaka hiyo barabara, mpaka hiyo Madogo, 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 Madogo.
Fayala kese na mfano, fayala kese na mfano.
Wario la kese, Wario, Wario, endelea Simba.
Katika mikakati yangu tuko na ajenda kubwa, ajenda ya kuboresha biashara hapa Madogo. Madogo itakuwa city, maana gavana anatoka huko. Madogo itakuwa city moja, itakuwa na biashara masaa 24. Tutaboresha usalama, tutaboresha usalama ya hii miji, tutaimprove usalama ya hii miji, tutafungua biashara masaa 24. Yule anajisikia kuuza sambusa pale kwa barabara atauza mpaka usiku. Tuko pamoja. Wafanyibiashara tutageuza sera na sheria waweze pata mkopo kwa urahisi ili waweze boresha biashara yao. Hii ni ndoto na azma ambaye niko naye. Ninaomba mniunge mkono tufike hii msafara pamoja, tuweze hudumia watu wetu. Uhuru sijauona na tunda silibaini, ijapo tumepigana tukaondoa mkoloni, limebaki kujazana na utu kutothamini. Tunda la huru ni ipi? Madogo shamba huna ulinjira andagetani anubatani. Hii nimekuja kuambia tu dado Fuliza na dado pikipiki, Madogo ina mwenyewe. Watu hawa unaowaona wamenichagua mara ngapi? Ha? Mara tatu. Hakuna kati yao mmoja aliyerudia bunge mara mbili, hakuna. Sasa badala waje wachukue mawaidha, wamekuja walipofanyiwa ukarimu na watu wa Madogo, wametoka pale wakisema Wario hana watu, hana watu. Malaika samabuye kura na baadhi ulecha malaika ndio ushuka wakanipigia kura wakarudi samaa. Hana watu kivipi? Mimi nimezaliwa hapa, sina watu namna gani? Ah? Watu wa Madogo mnataka gavana mara hii? Nionyeshe ya mkono gavana Madogo. Kwa hivyo serikali, thank you. Nimekuja kutangaza mimi ni mwakilishi wa serikali, ninawakilisha chama inachotawala, na mimi nimeambiwa nitoe ujumbe kwenu, niwaombe kwa heshima na taadhima kubwa, mzee wetu Raila Amolo Odinga tumchague kama rais wa tano wa taifa ya Kenya. Mkono wa Raila, baba, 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 Raila baba,
Baba, baba, baba, baba, baba, baba, baba, Wario! Wario! Endelea Simba!
Asante. Kiti ya ugavana, kama kijana wenu mlomtuma zaidi ya miaka 15, kwa heshima na taadhima nimekuja kuomba Madogo mnipigie kiti ya ugavana ili kiti irudi nyumbani tuweze wahudumia tukiwa hapa Madogo. Nipeni mkono Alifaya, Alifaya, Narukia Abdi Alifaya, Narukia Abdi Alifaya, Narukia Abdi Alifaya, Narukia Abdi, asante.
Apewe asipewe, apewe Wario.